Wamemkanyaga nyoka mkia.
Tuliona kwenye pambano lililopita umepoteza.
Yeah.
Nafasi hii umejipangaje katika kuhakikisha Watanzania wote ambao kwa namna moja ama nyingine ilionekana kama wamekubeza kwenye nafasi hii umejipangaje kwenye kufuta yale?
Mimi nimejiandaa vizuri na nitasafisha pale nilipochafua panapo majaliwa. Yeah.
Unakwenda kufunga mwaka kwa namna gani?
Eh?
Unakwenda kufunga mwaka kwa namna gani?
Kikubwa zaidi nataka niwaambie Watanzania kwa sababu tupo kwenye sikukuu na imani panapo majaliwa sikukuu watashangilia vizuri hasa mashabiki zangu. Yeah. Shosho.
Mpinzani wako ni bondia namna gani? Umeshamtazama?
Nimemwangalia, ni bondia mgumu sababu na ni sio pambano rahisi. Kwa hiyo na mimi pia nimejiandaa vizuri, naamini mchezo wetu utakuwa mchezo mzuri. Yeah. Asanteni sana.
Jina yangu ni naitwa Sebyala Medi. Mimi najiandaa vizuri, wana Uganda wanatuma mimi kukuja hapa Dar kupiga huyo bwana Twaha, alafu nirudi Uganda. Mimi najiandaa vizuri.
Baadhi ya mashabiki wa ngumi wanasema wewe ni bondia mwepesi, umekuja tu kumrudishia Twaha heshima yake. Ili wewe una neno gani la kuambia?
Mimi sio mpya hapa, nilikuja hapa nilipigana na watu wa mabondia wanji sana, nilipigana na Cheka, nilipigana na bwana Francis Matumula alikuwa hapo, hata Mashari. Nilijiandaa vizuri, huyo bwana Twaha akuwe mwangalifu.
Sebyala, Twaha amepoteza mapambano machache sana akiwa kwenye ardhi ya nyumbani. Haijakutisha hiyo kwa namna moja au nyingine kuona uko kwenye njia ambayo ya kuangusha pambano?
Kama nawaambia ati mimi napigana na wabondia wazuri wanji kushinda huyo Twaha. Huyo Twaha nitamuendesha polepole mpaka mupige bwana.
Umesema hapo umecheza na Matumla, umecheza na Wakongo wengi kutokea hapa Tanzania. Huyu Twaha ni miongoni mwa damu ambazo zinachemka. Pengine hauoni inakutia wasiwasi kwenye pambano lako?
Mimi sikuelewi vizuri.
Umecheza na akina Matumla ambao ni wakongwe na ni zamani umecheza nao. Huyu Twaha ni miongoni mwa mabondia vijana ambao damu zao zinachemka. Huoni kwamba hii itakuletea ugumu kwa namna moja ama nyingine?
Bwana Twaha mimi kabona Medi Sebyala ninamuona kama mtoto. Kwa ajili nilipigana na wabondia wanji wazuri kushinda huyo bwana Twaha.
Neno moja kwa Watanzania.
Au ambao ulipigana nao walishastaafu, wewe bado unaendelea kwenye masumbwi. Vipi umri wako, huoni kama unaweza ikawa challenge sana kukutana na mtu kama Twaha?
Unasema?
Umri wako ulipigana na akina Matumla, akina Francis ambao wameshastaafu ngumi. Wewe bado unapigana na mtu kama Twaha, huoni kama atakupa challenge kubwa?
Nilicheza na bwana Cheka, nilikuwa mtoto, sio mkubwa sana, lakini saa hizi bwana Twaha akuwe mwangalifu kwa ajili tulikuwa sijui nawaambia namna gani huyo Twaha anaenda kumfundisha ngumi.
Raundi ngapi amalize?
Mi naenda kumupiga ngumi, kila ngumi muendeshe pole pole, ye mwenyewe atasema iye natosha bwana.
Unafikiri bado una moto ule ule kwa sababu una mapambano 21 ambao umeshinda na umewapiga watu kwa KO 18. Wewe umepigwa mara moja tu kwenye KO. Unafikiri bado ule moto wa kipindi hicho mpaka dakika hii bado utakuwa nao wa kumpiga Twaha kwa KO?
Twaha kama sikuwe mwangalifu atapigwa. Kama anakuwa mwangalifu nitamuendelesha pole pole paka raundi zote. Yeah.
Umefuatilia mapambano yake na umeona anacheza kwa namna gani na utamshinda kwa staili gani?
Kwa namna gani unamfahamu Twaha?
Twaha mimi namjua sio mbaya, lakini anakuja kwa sinia wake.
Umesikia kuna neno amesema amekanyagwa nyoka mkia. Binafsi ulivyosikia mtu kakanyaga nyoka ni kitu ambacho kinakuwa kina ni maana yake nyoka anakuwa na hasira sana. Kwa upande wako binafsi umeupokeaje msemo ambao amekuja nao Twaha?
Bwana Twaha iko na mambo kama Madonga ule. Madonga anaongea sana, hata Golola bwana anatoka huko kwetu huko Uganda anakuja hapa anampiga sana. Tena huyo Twaha akuwe mwangalifu, tutamumaliza bwana.
Hapo hapo.